Karibu sana kwenye YouTube. Kama ni mara yako ya kwanza unapita na kukumbusha kusubscribe, then unabonyeza alama kengele na tunatisha kwa pamoja. Beki kisiki wa klabu ya Simba Sports Club Joash Onyango amesema kuwa yupo vizuri baada ya kupata maumivu kwenye mchezo wao dhidi ya Al Merreikh siku ya Machi 16, wakati ubao ukisoma Simba ikiibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Al Merreikh kutokea pale nchini Sudani. Joash Onyango alipata maumivu dakika ya 43 na nafasi yake ikachukuliwa na Erasto Edward Nyoni. Ulikuwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi ambapo Simba iliweza kusepa na alama 3 za jumla na kuifanya kufikisha alama 10 katika msimamo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hali yake ilionekana kuwatisha mashabiki kwa kuwa alitolewa akiwa amebeba kwenye machela baada ya mpira kumgonga kichwani kwenye harakati za kutimiza majukumu yake ya kuokoa. Onyango anasema yupo salama na anaendelea vizuri, na anasema alipata maumivu wakati ule na kuweza kupewa huduma ya kwanza, na anatarajia kuelekea nchini Kenya, timu ya taifa ya Kenya kwa ajili ya kuweza kujiwinda na michezo ya kufuzu AFCON kwa namna moja ama nyingine. Joash Onyango amekuwa kwenye kiwango ndani ya klabu ya Simba kinachonolewa na Mfaransa Didi Gomez kwa kuwa na maelewano mazuri sana na pacha wake Serge Pascal Wawa katika kuweza kuilinda ile defensive line ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba kutokea jiji Sukari, jiji la raha na kalaha raha la Dar es Salaam. And good news ni kwamba Simba Sports Club wanaendelea kuwa na mwendelezo mzuri sana katika mazingira ambayo wao wameendelea kuyafanya kwenye kiwango kikubwa sana, na Joash Onyango ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kutengeneza kitu kikubwa sana katika dhima ya kuweza kuirejesha nguvu ya Simba. By the way, kumekuwepo na hoja nyingi sana watu wakizungumza kuhusiana na taarifa ya kuumia kwa Joash Onyango. In a fact way, lazima Simba waweze walau mashabiki kupepesuka hivi, na hii nafikiri ni kutokana na msaada wa moja kwa moja wa Joash Onyango ambao amekuwa anautoa when it comes katika eneo la kuweza kuisaidia timu yake kuweza kupambana katika ligi ya mabingwa barani Afrika, hasa katika changamoto ambayo inaviathiri vilabu vingi sana vya soka la Tanzania kwenye kucheza mipira ya juu. By the way, tumekuwa very negative sana. Top player wetu wamekuwa na changamoto kubwa sana ya kuweza kucheza mipira ya juu katika game mbalimbali, na muda ambao tumekuwa tukienda kucheza katika michezo ya kimataifa tumekuwa tuna changamoto sana hii, na mara nyingi tumekuwa tunaadhibiwa kwa aina ya mipira hiyo, na mwisho wa siku kuweza kuadhibiwa kwa namna moja ama nyingine. Good news, Joash Onyango bado anaendelea kutoa darasa kubwa sana kwa wachezaji wa Kitanzania namna bora ya kuweza kucheza ile mipira ya juu, aerial balls, hasa inayokuwa kwenye kona ama kwenye cross na mazingira mengine yote ambayo yanaonekana kuweza kupigiwa mstari. Una chochote cha kusema na unafikiri Simba ikitokea na mkosa Joash Onyango kuna pengo ambalo linaonekana in a fact way? Wewe una mtazamo gani na maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.